Naam, kwa mara nyingine tena tunakutana katika mfululizo wa masomo yetu ya kompyuta katika chaneli hii ambayo inalenga kufanya wewe uwe more than professional. Leo tutakupa njia ya kubadilisha mouse iwe right click, click na click iwe right click. Inatokea labda unatumia mkono wa kushoto, inakupa tabu mouse kuitumia hivyo ilivyosetiwa, kwa sababu ilivyosetiwa imesetiwa kwa mkono wa kulia, kwa mtu ambaye anatumia mkono wa kulia, sababu ndio wengi wanatumia. Sasa naweza kubadilisha? Yes. Kivipi? Fuatilia somo hili hapo. Nenda katika mouse option, ambapo kwa watu ambao wanatumia Windows 10, sijui Windows 8, ingia control panel, tafuta mouse. Control panel, chagua hapa large, tafuta mouse, ambapo kwa mimi ni hapa. Tafungulia mouse option. Kwa watu wanaotumia Windows 7 ni nyepesi tu, right click, bonyeza personalize, ingia hapa change mouse pointer, sio hii ya juu, hii hapa. Hata kufungulia option za mouse. Okay. Mimi nataka mouse yangu iwe kulia, kushoto na kushoto iwe kulia, yani click iwe right click na right click iwe click. Kwa watu wanaofuatilia masomo yetu ya computer, kama bado hujaingia katika darasa letu, jiunge hapo. Tulisoma kuwa right click imeitwa vile kwa sababu haina kazi nyingi sana, na kazi yake kuu ni kuleta menu. Ni kazi moja tu. Tunaweza tukaitumia kwa open, tunaweza tukaitumia kwa open, lakini mara chache, ila unaweza kutumia, ila haitumiki zaidi hapo. Kwa right click inafanya kazi ya kuleta menu. Kwa vile haitumiki sana, right click imewekwa katika kidole cha kati. Tumeangalia hiyo, na click imeitwa click kwa sababu inatumika sana, na ndio maana wakaiweka katika kidole cha shahada. Kwa mtu ambaye anatumia mkono wa kulia, kidole cha shahada kina nguvu kuliko kidole cha kati. Sasa tufanye kwa mtu ambaye anatumia mkono wa kushoto. No, yeye kwake kidole cha shahada ndio chenye nguvu kuliko cha kati, ambapo tukitumia mouse ya kawaida kwake yeye kidole cha shahada kitakuwa katika right click na kidole cha kati kitakuwa katika click, ambacho click ndio tunatumia sana. Tuna open, tuna select, tunafanya vitu kibao kwa kupitia click. Sasa namna gani unabadilisha? Ukifungua mouse options au properties katika buttons, njoo hapa, amekwambia switch primary and secondary buttons. Badilisha kitufe cha kwanza kiwe cha pili, cha pili kiwe cha kwanza, au click iwe right click na right click iwe click. Kitendo cha kubonyeza kuweka tiki tu hapa. Kuanzia sasa hivi, ili utoe hiyo tiki utatakiwa ubonyeze kitufe, utumie kidole cha kati kwa watu ambao wanatumia mkono wa kulia, alafu ndio uone tabu ambayo anaipata mtu ambaye anatumia mkono wa kushoto mouse hiyo. Kwa sasa hivi ili mouse iongoze vizuri lazima ushike mouse kwa mkono wa kushoto. Itakuwa rahisi, ambapo click itakuwa ni mkono wa shahada na right click itakuwa ni mkono wa ni kidole cha kati. Hapa kuna vitu vingi katika upande wa pointer. Tukisema tuongeze kidogo tukupe maarifa mengine, kuna kitu kinaitwa speed. Anakusudia nini hapa? Anakusudia double click speed. Unapofungua, unapobonyeza ili ufungue folder za mara mbili pap pap. Nataka nibonyeze mara mbili nifungue folder. Sasa speed ya kubonyeza iwe vipi? Nitatoa itiki ili nitumie kawaida. Speed ya kubonyeza iwe vipi? Pap pap, au iwe speed zaidi. Nikisema fast, maana yake kitendo cha kufanya ishakubali. Maana yake si haitofunguka kama nitafanya hivi. Yaani kama nitachelewa nitafanya pap pap, haitofunguka. Nikiweka slow, maana yake nikifanya pap pap itafunguka. Oh, kuna option nyingi. Endelea kufuatilia masomo ya NK New King Computer Training, tutakujuza yote yaliyokuwa hapa, kwa sababu leo tulikuja kuangalia tu hii button inafanya nini. Mwingine ananiuliza basi tudokezee hata hii turn on click lock ina maana gani? Hii inatumika katika drag. Drag ndio nini? Kwa mfano nikibonyeza folder langu, halakuwa nimeendelea kulibonyeza, nikilikokota, umeona kivuli kinatembea. Hapa mimi inaitwa nafanya drag. Hapo kabla sijaweka tiki, nikidrag, nikiachia mouse inaachia pale ilipokaa, na ni lazima nibonyeze ili nikokote. Lakini nikiweka mouse hapa inaniambia hivi, Drag kwa muda, alafu achia mkono mouse yako. Ukitembeza mouse pasina hata kubonyeza, tayari folder litakuwa limeshashikwa na mouse. Sihitaji tena kubonyeza, mimi sijabonyeza mouse. Nikifika sehemu husika nitabonyeza pap, nitaliacha. Hii ni turn click clock. Ukiingia ndani atakwambia kuna long, maana yake ubonyeze sana kama dakika 5 ili ligande folder kwenye mouse, na kuna short, bonyeza kidogo ili ligande. Maana yake hapa ni nini? Hapa naifanya mouse iwe kama ni sumaku. Nikigusisha tu kwenye folder, folder linaganda kwenye mouse, kwa nalipeleka napokutaka. Unataka kujifunza zaidi masomo ya computer? Andika namba yako ya WhatsApp hapo chini. Tutakuconnect katika group. Katika group hilo utapewa maelezo namna gani unaingia katika somo letu. Jiandae. Tunatumia program ya Zoom ambayo inatumika kimataifa kufundishia masomo ya online na mikutano mbalimbali duniani. Hivyo i-download kabisa au ingia kwenye group, takugia njia namna gani unaipata program hiyo. Asanteni.
Okay.